Nakuja huko kwenu. Kwanza babako mdogo yupo?
Babangu mdogo ametoka.
Sawa, mamako mdogo?
Mamangu mdogo ni sasa hivi naye ameondoka.
Yaani nilikuwa nakuja na malalamiko yangu.
Malalamiko gani tena?
Huyo babu yako huyo mtu mzima yule, yani asokuwa na haya libabu lote lile, kuja kunitongoza mimi.
Kakutongoza?
Ndio.
Babu yangu japo na uandazimu wake wote, lakini kukutongoza mtoto mdogo, ah, hapana. Mimi nakataa kwa hilo.
Kwa hiyo unaona mambo anayofanya babu yako ni sawa. Sasa mimi ndo hivyo nimekuja kufikishia ujumbe. Yaani babu yako kanitongoza. Ukiachana na hivyo, yaani dakika zimepita nikopo na mpenzi wangu. Yaani tumekaa nyewe tunafurahi katika. Yeye kaja pale. Mara sijui aanze kutuvurugia vurugia. Yaani furaha yote ilipotea. Anajifanya yeye sijui polisi, sijui anajitia sijui ndo baba yangu. Yaani unajua mpenzi wangu alikasirika ile siku. Alikasirika. Yaani almanusula yule pale mngemkuta marehemu pale. Sasa ninachokusisitiza kitu kimoja. Mimi naelekea huko kwenu. Nikimkuta babako mdogo au mamako mdogo nitamwelezea haya malalamiko. Na kama sijamkuta basi ujue haya malalamiko nitayapeleka huko kwa mjumbe huko. Na kesi ikishafika huko kwa mjumbe, yule babu yako na Yesu wandazimu wote utamtoka. Ndio hivyo unaondoka.
Usifanye hivyo bwana. Msamee bwana. Msamee bwana. Babu naye.